Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Big up sana kwa wote ambao mko unaendelea kuangalia, ikiwa ni tarehe 23 majira ya saa 9 hivi mwezi wa kwanza huu 2025 na Rajabu Akili Kabonga. Ili kupata hizi habari za kila siku unaweza ukalike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, una like na kufollow page zetu, na hivyo unakuwa unapata hizi taarifa zetu za moto kila wakati. Masikitiko na majonzi kwa raia wengi ambao wako ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akilaumu serikali zaidi sana. Anayelaumiwa ni Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuhusiana na hii vita ambayo iko inaendelea huko mashariki mwa DRC. Kwanza nigusie kwanza kuhusiana na Kigali, kile ambacho waziri wa mambo ya nje ya Rwanda aliweza kukizungumza. Kisha baada ya hapo ndio tutakuja kuzungumzia haya mambo yetu ya Sake, nini ambacho kilitokea na mpaka sasa hivi situation iko ae. Lakini pia kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operation yetu Saidia Mzalendo tuko tunaifanya kwa madhumuni ya kusema hii hali ya vita gisi iko inaendelea, na watu pekee ambao sisi tunaweka matumaini yetu ambao hawapo korompi ni wazalendo. Licha kwamba tuko na jeshi moja ambao ni FARDC, lakini FARDC wale wako na manyanga zao za mingi tu, kwa hiyo tuna compte beaucoup plus kwa wazalendo, na ndio maana sie tunasema tuwasaidie wazalendo. FARDC wataendelea kusaidiwa na serikali, ni majeshi yetu, hatubague, lakini pia na wao wana mambo mengi ambayo wako wanafanya ndani yao. Kuna udanganyifu mkubwa, unaona, na ndio pia imesababisha mpaka Sake hivi kuweza kuingia mikono mwa waasi. So tutafanya hivyo ili kuweza kutaka kuparticipate kwa hii kampanye ya Saidia Mzalendo. Tafadhali tumia hizo namba ambazo huko unaziona hapo kwa screen yako, na hizo ukizitumia ndizo zitakufanya wewe uweze kuungana na sisi na kupeana nini cha kufanya kwa ajili ya kusaidia hii operation iende mbele. Karibu sana. Namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, namuona Mohamed Rajabu Papi kutoka Afrika Kusini, pia namuona Armakei kutoka Afrika Kusini. Jacques Bahati pia kutoka Colombia na Missouri, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, pia Kiza Salum kutoka maeneo ya Akron, Ohio nchini Marekani. Hawa ni wasikilizaji wakubwa sana wa Baraka1 TV na wako wanaendelea kuitizama na kuisambaza Baraka1 TV. Na nyinyi wote ambao mko Kigali, mko Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, kule tuko na mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Elisha, maeneo ya Kenya, Nairobi. Pia tuko na mtu ambaye anaitwa Mustafa yuko maeneo ya Sudan. Madagascar tuko na Ilunga Jonathan. So hao wote wako na endelea kuwa pamoja na sisi. Pia Tanzania kuna wengi sana kule. Tuna mchambuzi wetu ambaye yuko Tanzania, Bwana Hussein Hali kutoka Tanzania, Dar es Salaam, big up sana. Na wengine wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko pia USA, Afrika yote, South Africa yote na sehemu zingine. Jamani ndugu zangu, hali ambayo Rwanda iko inaenda inajionyesha, iko inaleta wasiwasi mkubwa na iko inafanya watu waone kama Kongo Wakongomani hawaelezi, hawana akili nzuri. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu Rwanda haiwezi kukataa na kusema kwamba Kongo haiwezi kuwaita M23 ba terrorist, kwa sababu ni watu ambao wako wanapigana juu ya kusaidia communauté ya Batusi yenye iko na zaraulika Mkongo na yenye biko na ionea mara mingi Mkongo. Sasa swali ni kwamba je, ni Rwanda ndiyo iko na droit de veto ya kusema kwamba itakuwa ina defendre Mutusi mudunia yote kwenye iko mwenye iko naonewa pale fasi? Je, Rwanda iko na droit ya Nations Unies ya kuingia Mkongo kudefendre Batusi? Eske ayoni Batusi wenye biko Burundi? Ayoni Batusi wenye biko Uganda? Ayoni Batusi wenye biko Tanzania? Batusi wenye biko Madagascar ayebaoni? Watusi ambao wako nchi zote, Ethiopia kuna Watusi, Eritrea Watusi wapo, Madagascar kuna Watusi. Ina maana Rwanda haiko na waona wale ambao Rwanda iko na waona ni wale ambao wako Kongo tu. Wanasema hawa ndio wanaonewa na ndio maana pia tunawasaidia. Kwa maana hii iko na maana kwamba msiwaite wale magaidi, wale sio magaidi. Wale ni watoto ambao wako wanapigania haki yao, na ndio maana sie tunawaunga mkono. Ndio maana ya Rwanda kusema hivyo. Unaona? Huyu bwana mdogo Nduhungirehe, Olivier Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda. Unaona, hao wote wamelishwa sumu ile ile ya Kagame, ya uongo, ya kuendelea kudanganya. Na tena yuko nadanganya hivi mbele ya baraza la Umoja wa Mataifa. Anaongea haya mbele ya baraza la Umoja wa Mataifa. Na huku mwakilishi wa Kongo yuko namuona tu. Anamuona tu. Mimi nasema kwa nini simrukie kwanza, amrukie, amkamata, ampige hata vichwa mbili pale. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Rwanda, Bwana Olivier Nduhungirehe, anakataa katu katu msiwaite M23 kwamba ni bateroriste, kwa sababu ni watu ambao wako wanapigania Watusi wenye kuonewa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri huyo huyo anasema tena serikali ya Kongo inawaacha ADF ambao kuanzia mu 2024 wamekwisha kuua watu wasiopungua 650, watu 650. Sasa M23 ishaua watu wangapi? M23 ishaua watu wangapi? Hivi tu hii hapa gizo walikamata Minova, Bweremana na ile ma village zingine. Iko plus ya 150 moro yenye isha kufa, surtout ba jeune. Na biko wanabaua juu ya kubazingisa kama ni wazalendo. Mwi 2 jours à 3 jours. Sasa jiulize hii vita yote yenye M23 depuis kunafanya ishaua watu wangapi? Yeye kuna hesabia 650. Tu vois combien de fois que ba Rwandais biko ba fou. Surtout wana ni ba dirigeants ya Rwanda. Ce sont des fous. Na hii yote ni manque ya nini? Ya patriotisme ya Bakongole yenye biko nayo mu makili yao. Inabidi Kongo watu wasimame, kuanzia mamedia, kuanzia banani, kila mtu asimame. Hii nchi hatuna nchi nyingine. Eske tutakubali kabisa hii nchi sa Kongo tukue dirige na watu sa Banyarwanda? Hata tuseme, eske tutakubali Kongo kabisa, Kongo comme Kongo gisi tuko batu ya lukumu, ba intellectuel ba mingi, batu ya mambo mengi, tukue dirige na quelques individus rwandais benye balikuwa imposé pale na Paul Kagame, ndio bakamate usukani wa nchi, kisha sie tukae tuko tunabangalia tu hivi. Les Congolais aussi c'est différent. En tout cas les Congolais c'est différent. Bakinua na wengine eo biko nawaza ke Congo hii vita nyiko huku ku Est aibangali. Mes chers Kinois, nous sommes tous les Congolais. Toza biso nyonso ba Congolais. Et puis soki bosi bomoni guerre te, zela kaka nanu bokomona yango. Na Félix Tshisekedi président na biso asi amoni bitumba te. Amoni bitumba te. Akende kotuna tata na ye. Peut-être atuna Jean-Pierre Bemba nde akoyebisa ye ndenge bitumba ezalaka. Mais Félix asi amoni bitumba te. C'est pourquoi bomona ke aosala oyo nyonso aosala. Oliazwa ba décision ya mbala moko ke nalingi nasilisa guerre na Est. Mais décision eza kaka. Zwa décision moko. Soit odémissionne ke ngai nasi nalembi, naza incapable ya koterminer guerre oyo te, kaka démissionner.
Jamani. Bino nyonso boza na ba poste stratégique na nini. Kama unaona ke hauna uwezo, uko na maidée mais hauko na exercer, démissionner. Sema mie niko ministre wa défense, niko ministre wa nini, naona ke nashindwa, niko nataka nilete solution mais hakuna moyen, mimi na biacha yangu. Biacha. Mais Congolais pour démissionner c'est autre chose. Mu nchi zingine hapa hivi kama basha démissionner wote. Ona vita ya Ukraine. Sisi tusema wote tuko mu vita ya un pays en guerre, sawa. Mais ma action za serikali iko inaonyesha aziprouve que tuko mu vita. Eh? Wote sikia soda iko mu vita iko nalia anakosa chakula. Nchi yenye iko na vita, soda aliye hana chakula, hana mai ya kunywa, hawalipwa mafranga zao, tusa. Hiyo yote ni manque ya patriotisme yenye iko na manque ya volonté yenye iko kubadilisha yetu. Malgré kwamba tuko tuna pretendre kusema ke nchi ilitoka wapi, ilitoka wapi, sawa, tunajua kwenye nchi ilitoka, lakini mbona kwenye tuko pia hatuendi fasi? Eh? Nchi ilikuwa iko ni infiltré, ndio sawa, tunajua armée iko infiltré, kila mtu anajua. Sasa kwa nini asibatoe? Si anabajua? Eh? Hii de pesa biko lazima sema tu, oh, nchi ilikuwa infiltré, armée zake infiltré kaka ba Rwandais, ça va, vous les connaissez maintenant, mnafanya nini? Si mbato. Mwe watu ya UDPS, mbona hamuandamana juu ya vita? Union Sacrée, mbona hamuyakala chini mkasema seme hii vita yenye iko na tuleke, il faut tuandamane. Tuingie mu barabara, tuka tunapinga serikali, maliza vita. Mais vous êtes calme. Sa wakati ya PPRD, isi bajina ya PPRD na balikuwa hivyo hivyo kimya. Manyanga yote ya Kabila banakaa kimya tu. Mais sasa balitoka ku pouvoir ndio wanakia jiretrouver, kumbe tulikuwa nje. Na mwe pia UDPS muko vile vile. Mais ingelikuwa sema hii vita ni wakati ya Kabila. Kama UDPS kila siku aishi kuchoma na ni manyumba mubarabara manini kama aishi. Mais vous êtes calme. UDPS soni na bino. Bomona soni te. Vous savez combien de gens wenye biko nakufa kule kuna Nord Kivu? Mnajua watu wangapi wenye biko napoteza mali zao, pesa, batu basha investir mu vitu mingi mais bana biperdre tout juste mu madakika kidogo tu mambo inaharibika à cause de vous et votre régime là. Bon, mie siko nini, sichukii utawala wa Felix, mimi nachukia gestion ya Felix. Anashindwa kuchukua maamuzi. Bakongole basha mwambia maintes fois, fanya madecision za mwisho. Soit ti démissionne, soit unaenda Russie, sawa? Fanya makontra na Barisi bakui batusaidie, ama Corée du Nord, Iran iko pale. Unaona, hizi ndio mapays zikiingia Mkongo ni une fois pour toutes vita inaisha. Haina haja kuremba remba ba Français, d'ailleurs ba Français biko nafukuzwa mu nchi zote za Afrika. Burkina Faso inafukuza ni ba Français, Mali, wapi Togo hivi na nibiko mu nani ya kwenda Chad pia hivyo, wapi Niger hivyo hivyo. Na kitu kimoja Chad, rais wa Chad, mtoto wa marehemu Mzee Deby, Idrissa Itno Deby, wakati walitoka kwa nani pouvoir, ba Français balikuwa na msoutenir, banambeba comme étiquette, lakini aliendaenda akajifanya mpumbavu gisi Felix alijifanyaga na mpumbavu ili wakati c'était bien, akajifanya mjinga mjinga hivi, akapewa pouvoir, akaendaenda akaingia ma dialogue ti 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 ma election, après election tu pu Idrissa Deby Itno ana changer na kuanza kujiatake kwa Français na kubafukuza. Donc ana renverser na ni kikombe yenye balikuwa nayo na ba Français na kuvunja kila kitu. Mais Felix depuis tulisema ke bwana anachukua pouvoir, anaenda kwanza pole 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 pole, kisha kia na ya baluke. Okay, alivunja FCC cash, ça va, mais c'était muma nani zabo yeye na famille politique yake. Mais alikuwa juu intérêt ya ba Congolais. Kwa intérêt ya ba Congolais, sawa. Tungeona ke Joseph Kabila iko arrêté, tungeona bale wote wenye balikuwa impliqué muma vitu mingi mingi ya bwiza franga ya nini biko arrêté, tungeona vita ya M23 inaisha, tungeona remaniement za nguvu mu armée, tungeona ma sanction mu ba militaire na ba policier batu ya DGM na wengine bale ndio biko naingiza badui mwingi. Mais bale wote mpaka leo biko maposte zao zile zile. Benyewe walikuwa wana wakati wa Kabila bale bale ndo biko mle ndani.
Il a fallu kueffacer bale bote. Bale bote bangetolewa kwa maposti zao zote, bote banto tunatia watu wengine mpya, ndio tungeleta sura image ya mpya ya RDC. Mais bila hivyo bado tuko na kazi kubwa ya kufanya. Unaona, kazi ni kubwa sana ya kufanya. So tuwasikilize Wakongomani wanasemaje juu ya hii situation ya Kongo gisi inaendelea mpaka inaumisha watu kichwa.
Vraiment ndugu mtangazaji, mimi niko nasikia hasira, nasikia vibaya sana kuona government yetu iko down, eh? Government yetu iko down, very down, iko down sana, eh? Iko down, Hawafikirii, Hawa Wanyarwanda Watusi ni watu wa kufanyia aksio mara moja, kama venye mzee aliamua. Hakuna mambo cha wazungu watasema, hakuna mambo oh, sijue nini wazungu watasema nini, hakuna. Hawa Wanyarwanda Watusi ni watu wa kufanyia aksio kama ile yenye mzee Kabila alifanyaka kwisha. Na hii ndio muda mzuri hata government inaweza ingia Rwanda inamupindua Paul Kagame, inamtosha pale, kwa maana ni yeye ndio mwenyewe iko na haribu hii nani yote hapo, area yote hapo na Museveni. Government iko nafanya nini? Niko nasema ndugu yangu, Wanyarwanda Watusi hata wawape nini hawataridhika, watabaki tu wakitusaliti tu hivyo. Wale hawako ndugu zetu, wale ni Wanyarwanda na haiko hata Wanyamurenge. Mimi nawaitaka Wanyarwanda, mimi hata huku nawaitaka tu ni Wanyarwanda. Hawataridhika ndugu mtangazaji. Kwa nini government haiwezi fungua macho iwatoshe kwenye department yote mahali kwenye waliwatosha, kama wale wa Bisaru sio banani wale wote watoe, eh? Na sio ni kama ni shida gani ambayo iko mpaka ta huyo nani Kabila ako na ngoja kutamba, ako na ngoja anafanya kile kenye anaweza fanya Kongo na wanamuacha tu Kabila. Wale wote ni watu wa kuondoa, ni watu wa kufukuzia mbali. Ndugu yangu, mimi ile njoo ni watu na cha kusema hiyo. Hakuna siku Mnyarwanda Mtusi ataridhika, hata umupe nini, hata umpatie nini. Mnyarwanda Mtusi hawezi ridhika. Wako na roho yao wenyewe iko tofauti na watu wengine. Wako na roho yao ambayo walizalika hivyo na roho ya kishetani. Wanyarwanda Watusi walizalika hivyo na hakuna siku watabadilika. Na mimi nawaambiaka, mimi hata huku nawaambiaka, mnajifanyaka mnaombaka sana, mnaombaka sana, mpaka siku mtawahi kutubu hadharani, mtawahi kutubu dunia yote iwasikie kuwa mulimwanga damu Kongo. Muko mnaimba, muko mnaomba, lakini wengi wenu ni wauaji, wengi wenu ni majeshi, wengi wenu wameua Kongo. Mpaka siku mutatubu, mpaka siku mutatubu, mutakiri na museme hadharani kuwa sisi tuliwaka watu wengi sana Kongo, na ndio siku Mungu atawasamehe. Mimi nawaambiaka huku Kenya, eh? Juu hao watu ni wanafiki, walitufanya aje? Mimi hapa ni mtu wa Sud Kivu, mtu wa Uvira. Walitufanya aje? Tuliwaona tukiwa nao tunaishi nao vizuri, Wanyarwanda tulikuwa tunaishi nao vizuri. Nilikuwa hapo kwa kanisa ya CEPAC, nilikuwa niko mwimbaji hapo kwa kanisa ya CEPAC, nilikuwa niko mwimbaji pale. Tuko tunapanda huko Marugembe, Rugembe huko juu, tunaenda kuangalia milimani, tukiwatembelea kwenye makanisa zao huko, tukiwatembelea. Na wao walikuwa wanashuka huko milimani na wanashuka mpaka kwa kanisa yetu pale kwa nani, kwa Kasenga, kanisa ya Kavuye, ya Pasteur Kavuye. Walikuwa wanakuja pale, tulikuwa tunaishi nao vizuri, eh? Na wakienda kule kwao wanafungiwa vitu, pesa, manguo, eh? Kisha mwisho hao watu walikuja tufanya aje? Walikuja kutugeuka wakatuua.
Ule mwenyewe ulikuwa unasema sema ni pasteur mukanisa, ulikuwa unamuona ni colonel full. So alitugeukia. Kwa nini hatuwezi funguka macho? Kwa nini hawa watu hatuwezi tukawageuza tu mara moja? Tuwageuke. Kila mkongomani ashike, kama ni bunduki kama nini ashike. Tushike hawa watu tuwatoe wote, kila department yote. Lazima Félix afanye msako muarme kwanza, aanze kusafisha arme. Awezi changanya tomate nzuri na tomate ambayo imeharibika. Hakuna kitu ambacho kitaendeka hapo, yote itaharibika. Anze dili na wale wasaliti, hata kama ni Wakongole, anze dili nao mapema. Akisikia tu mirmire hivi aondoe. Kagame ako anafanya nini? Anafanyaga nini? Akisikia tu mtu anataka toa kichwa hivi anampindua mara moja na kufa. Félix yeye yuko anafanya kazi gani? Wanyarwanda hawako ndugu zetu, na kuna siku Mnyarwanda mtusi atakuwa ndugu yetu. Hiyo mkongomani wote ambaye ananisikia saa hii asitarajie kuwa Mnyarwanda mtusi atakuja kuwa ndugu ya mkongomani. Uongo. Uongo kabisa, juu wale watu wako na unafiki ndani yao na wako na maki, hao watu maki ni wa hypocrite, na hakuna siku mkongomani Mnyarwanda atakuwa ndugu ya mkongomani. Never. Ile mimi nakataa. Ndugu, asante. Nazungumza hivi kwa uchungu sana kuona tumelala sana. Watu wako nabakia wanatuona tuko nao fasi moja, tuko nao muarme, wako muarme, lakini roho yao iko mbali na Kongo. Hawako hapo kwa kuitetea Kongo. Wa Mnyarwanda mtusi haiko pale kwa kuitetea Kongo, wako pale kwa kufanya Kongo ianguke, wako pale kwa kupatia Kagame information yote. Sasa wale watu ni watu wa aina gani? Mimi vraiment nasikia vraiment roho yangu uchungu sana. Nasikia roho yangu uchungu sana. Wale wale ndio wenyewe wako wanaangusha mavilaje zingine, wako wanaangusha fasi zingine, ni wale wale tu, kisha wanawaacha.
Jambo bwana journaliste. Ewane, habari ya siku. Juu namaliza masiku na hatuongee juu ya kukosa réseau, juu ya hali ya kukua mubaya mubaya. Basi me sasa suko naangalia hiyo te donc yenye tunaongeaka inakuwaka tu faiblesse ya FARDC basoda donc yetu gouvernement yetu haina msimamo, Sasa angalia saa ile Minova babamisha ikamata sasa, si uko naona Goma kuikamata, si pale itakuwa nyepesi, eh? Pale itakuwa nyepesi na tena njo yenye nena kwambiaka saa yote hata gouvernement iongeye ipange mwa bale bale benye banaikalaka nabo kuko benye banaenda sema ile maneno banaidenonse, bakisha idenonse comme ça banaambia bale bwane mwende hivi, mukishaenda hivi FARDC balisha idéplacer fasi fulani, bakisha idéplacer fasi fulani, na njo nabo banafa nini, banapata zengine njia za kujipenyeza. Mais ingelikuwa donc heri donc président naye kama donc anajali donc sie bakongomani kusema que donc alishaenda kukiti juu ya kutumikia donc baraia vale vote donc vale benye banenda na biko na dénoncer donc masecrets za inchi, vile vya kusema ose biko nafunga o huyu ni nani tufunge tuchunguze vitakuwa hapana. Donc vale vote ni bakutosha, ni bakutosha, bakisha batosha banabaua, bakisha baua na njo na benye batabakia batakuwa na boga ya kunani ya kuogopa kukuwa na dénoncer donc zile masecrets. Ubie naba benye biko natumikisha hizi maavions de guerre bapambane, donc bakisha pambana banalunguza donc fasi yote, bakisha lunguza fasi yote, basi kama ni raia mwenye atabakia abakie, kama ni donc ni aye me hivi vya kupigana juma o mungoye o kidogo mungoye, Donc ile iko na maanisha que donc na président balisha mkamata sa mwanamuke, Donc hana neno ya kusema que use population yangu iko nateseka. Ona sawa leo hii Binza, donc Binza hapa Nyamiri Makisharu, donc mwa ile 20 donc mardi donc Kisharu nako kulikuwako mapambano donc ya ile bazalendo na aba ba M23, mais nabo iko nakuwa magharibi banaenda kamata bagarçons nabo Kama use habapendi enda na kukisoda banabaua, eh? Suko naangalia use bote donc biko na basingizia use bamwane ba FDLR, use bengine ni bazalendo, eh? Na japo kuko benye biko ndani na benye habiko ndani, lakini me unakutana donc baraia nabo biko nenda na biko na kufia bure, eh? Donc na leo hizi njia za Kiseguro kufika donc Kisharo, Nyamirima, donc leo hizi zilishakuwa ovyo ovyo, donc kusema upate mo na batu na biko nenda wa mashamba leo hii ilishakuwa problème, eh? En tout cas vraiment hivi vitu donc biko nashangalisha watu, donc tuko nakosa kama président naye ni ae, eh? Na hivi vya kusema oh, niko naenda kamata basoda zengine mapays na banafika mule hakuna kazi yenye biko nafanya, eh? Wangalie depuis na hapa soda ya SADC babalete mu Kongo, eske balishafanya mo kazi gani? Vraiment donc ni kujikaza donc njo ile kwa machache na donc ile na njo yenye ingelikuwa ya muhimu. Donc vraiment na sie tunaregretaka donc hapa Muruchuru vraiment kuona vita donc namaliza masiku zapata hivi orke vita na si hata tuko baraia me tunaonaka hizi vita kama haiko makope haizi maliza na emwa, lakini meju ya zile makope kuona ke wanapenda maintérêts vitu gani na njo vyenye vinaacha tu tunaendelea kukuwa na hangaika hivi, Donc vraiment président wetu donc angelijikaza anaona donc batu bazima, Batu bazima na haiko hivi vya kusema no na mutu alizaliwa fasi, akishazaliwa fasi anamaliza pale miezi ngapi, mwaka, miaka 2, 3, 4, na iko tu mwa ile zone mule use donc banafanya na mamutation, zile mamutation zabo ni hapa Goma, Rubare, wapi, na hakuna kubapeleka kule mbali, Na njo maana donc hii effet yote iko naenda na iko napatikana, Donc vraiment unasikia donc ile maneno yenye ule mwenzetu anasema donc inahuzunisha sana, Inaleta huzuni sana vraiment kuona ke batu bakwe na biko na progresser, tunafurahi usemu masiku za kidogo na sie tunapashwa kuwa libérés, mais unenda sikia tena use vitu vilisha kuwa hivi, vilisha kuwa hivi. Sa leo hizi mali zenye biko naiba vraiment mu Kongo, Tunahangaika tuko bakongomani, or que Kongo yetu ni tajiri, mais binenda tajirisha wengine muzengine mapays, sie ba mwa ile pays tunahangaika vraiment, Eske sasa hivi vitaishiaka wapi, Vraiment en tout cas bo ni kujikaza tu, ni kujikaza, lakini me kuko maneno donc zenye muta nenda na iko naona na kusikia donc unakosa kama me solution ya bien tu, solution ya bien ni kwa juu ule donc naye alijiripoti akaenda sawa, bale bakisha bakamata naye vya kusema oh, unayua kuko bamwa benye biko nafanya mamotifs za kusema no tuko naenda donc mu FARDC bo hakuna shida na japo na njo benye biko na baiba na maneno na manani donc na mamipango zenye biko na kamata, wanasema oh, hivi na hivi vitu biko hivi, mutapenya hivi, mutafanya hivi, kusema donc vita isiishe donc mu Nord Kivu vraiment, Parce na ni benzetu, Asa uone na sa bale bazalendo benye banenda na biko na kufia kumafro banakuwa na biko natesekea nini, Mutu uwaze use uko naye me tena kesho kesho ye anakukata souffle use ewane ngo acha twende tujiripoti, Eske mbone hakili zabo ni za kidogo, wakati na yenye Munyarwanda anasema anatoka Mukongo, eske bataendakayo ubyao batabakiaka wapi, Mais ile hawezi jiuliza mukichwa abo se baone kama swate Munyarwanda kaendaka kwabo Rwanda, eske na sie tutaendakayo tutapataka kule kwa kuishi bitakuwa kae, Basi vraiment journaliste ni kujikaza, ni kujikaza. Sawa, jioni njema. Basi na ile njo yenye tu nilipenda na mie niseme iko kidogo basi.
Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako mnakuwa mko mnasikiza matangazo yetu. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Nafikiri mmeweza kuwasikiza baadhi ya Wakongomani. Watu wako wanalia juu ya utawala wa Felix. Watu wanalia na hali jinsi iko inaendelea.
Unaona, sasa kwa kumalizia ni kwamba huyu waziri wa mambo ya nje ya Rwanda amesema kwamba kuna wakimbizi zaidi ya 100,000 wa Kongo ambao wako nchini Rwanda na wanatakiwa waweze kurejeshwa nchini Kongo. Huku pia akisema serikali ya Kongo iko na wasaidia hawa wa FDLR. Na pia ripoti ya Umoja Mataifa ambayo ilisema Rwanda iko nyuma ya M23 wakasema ni ya kipuuzi. Huku serikali ya Kongo na yenyewe inakataa katu katu kwamba haitaongea na M23, badala yake inawaita kuwa ni magaidi ambao wako wanasaidiwa na nchi ya Rwanda. Na hata Patrick Muyaya kupitia France 24 kesi iko nasema yeye anasisitiza tu kuendelea kulalamika, kuendelea kulia tu, kuendelea kulia tu, kuendelea kulia. Ulia kufanya maaction biko na lialia tu jusqu'à maintenant. Or que Rwanda iko na perce. Kisha naomba population waseme oh, msisede ku manipulation, msipanike, mtulie tu. Tutatulia haina na tunaona adui ule pale, alafu naambia sema ha usikimbie, tulie tu. Mon cher. Huko Kinshasa sisi tuko hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutane pia saa 12 ambako tutazungumzia hii situation ya leo. Ya leo kwa situation moja ya matata sana. Watu ni wengi ambao wameweza kureagir. So itakuwa ni hivyo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tuungane Baraka1 TV kwa nia ya kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.